Viongozi mbalimbali wa ngazi za juu wamekutana kwenye hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa kuhusu usuluhishi wa amani wa suala la Palestina na utekelezwaji wa suluhu ya nchi mbili za Israel na Palestina. Hadhara hiyo imeongozwa na Ufaransa na Saudi Arabia, lakini Israel na mshirika wake Marekani wameisusia. Akiifungua hadhara hiyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionyesha kufadhaishwa na hali isiyo ya kibinadamu inayoendelea huko ukanda wa Gaza na kuonya kuwa kila siku zinavyosonga mbele uaminifu unapungua, taasisi zinadhoofika na matumaini yanapotea, huku akisisitiza kwamba suluhu pekee ya kweli, ya haki na endelevu ni mataifa mawili, Israel na Palestina.
Ladies and gentlemen, the only realistic, just and sustainable solution Israel and Palestine living side by side in peace
Suluhu la pekee la kweli la haki ni mataifa mawili, Israel na Palestina, kuishi bega kwa bega ndani ya mipaka salama na inayotambulika kwa misingi ya mipaka ya kabla ya mwaka 1967 na Jerusalem kama mji mkuu wa nchi zote mbili kulingana na sheria na maazimio ya Umoja wa Mataifa na makubaliano mengine muhimu.
within secure and recognized borders on the basis of the pre-1967 line, with Jerusalem as the capital of both, in line with international law, UN resolutions and other relevant agreements.
Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot alisema mbele ya hadhara hiyo kwamba kinachoendelea sasa Gaza kamwe hakikubaliki, huku akirudia kusema kwamba serikali yake iko tayari kulitambua kikamilifu taifa la Palestina.
France est prête à reconnaître pleinement l'État de Palestine et le fera au mois de septembre prochain.
Ufaransa iko tayari kulitambua kikamilifu taifa la Palestina na itafanya hivyo mwezi Septemba. Utambuzi huu ambao ni uamuzi mzito wa Ufaransa ni kiashiria cha kuonyesha upinzani, lakini pia kutoa mwito kwa ulimwengu.
Cette reconnaissance, décision capitale de la France, est l'expression d'un refus et porte en elle un appel.
Ni upinzani dhidi ya fikra kwamba kambi ya vita inaipiku kambi ya amani.
Refus que le camp de la guerre ne l'emporte sur celui de la paix.
Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud kwa upande wake alitoa wito kwa nchi kuunga mkono matokeo ya mwisho ya mkutano huo na kushiriki kwenye utekelezwaji wake.
Jukumu letu la pamoja linatuhitaji leo kufanya kazi kwa dharura ili kukomesha maafa ya kibinadamu yanayotishia uaminifu wa sheria ya kimataifa na kuwawezesha watu wa Palestina kujitawala ili kupata amani na usalama kwa watu wote na kufungua njia kuelekea utulivu, ustawi na maendeleo.
إن مسؤولياتنا الجماعية تحتم علينا اليوم العمل العاجل على إنهاء الكارثة الإنسانية التي تهدد مصداقية النظام الدولي بأسره وحماية الشعب الفلسطيني وتمكينه من نيل حقه.
Waziri Mkuu wa Palestina Mohamed Mustafa aliuomba mkutano huo wa kimataifa kuwa kama mwanzo wa mabadiliko kuelekea kukomesha mauaji ya kimbari na kukomesha uvamizi wa Israel.
Tunathibitisha utayari wa Palestina kuchukua jukumu kamili la kujitawala na usalama huko Gaza kwa msaada wa mataifa ya Kiarabu. Pia tunasisitiza kuwa taifa la Palestina ndilo pekee lenye haki ya kutawala ukanda wote wa Gaza. Israel lazima iondoke kabisa katika ukanda wa Gaza na Hamas lazima iachie udhibiti wake kwenye ukanda huu na kukabidhi silaha kwa mamlaka ya Palestina.
Israel na mshirika wake mkuu Marekani zimesusia hadhara hiyo iliyohudhuriwa na nchi 125 wanachama wa Umoja wa Mataifa.